أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tuko katika al-ardh ala al-qabail, sivyo? Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Al-ardhu ala al-qabail, sawa, kujidhihirisha mbele ya makabila mbalimbali. Al-ardhu ala al-qabail, kujidhihirisha mbele ya makabila mbalimbali. Walamma raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu yajidu min Quraish man'a min ta'diyati risalati wa tasallut al-kibra wal-'azama ala qulubihim, arada Allahu an yadhhara amri dini ala aidi ghairihim min al-arab. Pindi alipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu, kwamba yeye sallallahu alaihi wasallam yajidu min Quraishi, anapata au anakuta kwa Makuraishi manaa, zuio au kizuizi au nguvu zinazomzuia min ta'diyati risala, ya kuto kutekeleza kwake Mtume risala, watasalluta alkibra, na wale wanakuwa wamesalitiwa na kibri, wal azama, na kujikweza, ala qulubihim, katika nyoyo zao, kwamba hawasikii wala hawaambiliki, na wanafanya kazi ya kuzuia kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arada Allahu an yadhhara amri dini, alitaka Mwenyezi Mungu Mtume adhihirishe amri ya dini yake, ala aidi ghairihi, mbele ya mikono ya wasiokuwa hao watu wa Makka, min al-arab, katika Waarabu. Fakana alayhi salatu wassalam, alikuwa Mtume rehma na amani zimwendee, yakhruju fil mawasimi al-arabia, akitoka kwenda kwenye magulio, misimu ya Waarabu. Walikuwa na magulio yao ya kila mwaka na siku fulani fulani. Wa hiya aswaqu, nayo ni masoko. Tafsiri hapo, yakhruju fil mawasimu al-arabia wa hiya aswaqu, ni masoko. Kanat al-arabu, sawa, walikuwa Waarabu, taaqiduha litujara, wanafungamana na kukusanyikana nayo katika mambo ya biashara. Tutakutana kwenye soko Ukadhi au soko Almajanna au soko fulani, wanaenda kule kushindishana, litijaratu walmafakhira, kushindishana kama ni mashairi yao hivi. Wayaridhu nafsahu ala alqabaili, Mtume alidhihirisha nafsi yake katika makabila mbalimbali. Sasa ilibidi saa aweze Mtume kwenda anakwenda katika masoko hayo, liyahmuhu, ili wamuhami. Anaenda anawaeleza, bwana, mimi ni mtume wa Allah na moja mbili tatu, hata yuaddia risalata rabbi, ili aweze kufikisha ujumbe wa Mola wake. Kazi ya dawa ni ngumu, sio ya rahisi. Fakana ba'dhuhum yaruddu raddan jamila, kuna ambao walikuwa wanarejesha majibu mazuri kwa mtume, wa akharuna, na wengine raddan qabihan, wanarudisha majibu ya hovyo.
Wakana min aqbahi alqabaili radda, na walikuwa katika wanarudisha majibu mabaya sana katika makabila. Banu Hanifa ni kabila la Banu Hanifa ambayo ni kikundi rahatu Musailimata al-Kadhab, jamaa zake Musailimatul Kadhab. Tuko pamoja. Watalaba minhu, wakamtaka kutoka kwake Mtume Banu Amir. Banu Amir walimtaka Mtume kwamba walimwambia in hum amanu bihi, je, ikiwa wao watamwamini Mtume, an yaj'ala lahum amra riyasa min ba'dihi. Sasa sisi tunataka tukuamini, lakini ukishakufa, je, huu utawala baada yako utatuachia? Utatuachia tubaki nao sisi? Faqala lahum, Mtume akamwambia al-amru Allah yadauhu haithu yasha, sawa, haithu yaj'alu risalatahu, sivyo? Allahu ya'lamu haithu yaj'al. Al-amru Allah, jambo la Mungu, yadauhu analiweka haithu yasha, mahala anapo pataka, sio mambo ya kurithishana haya. Sawa. Wakana min alladhina yahujjuna albaita arabu Yathriba, ambao walikuwa wakihiji hizo hija zisizokuwa na utaratibu wa kisheria zama hizo, sawa, ni Waarabu wa Madina. Yathriba wa hiya Madina baina Makka wa Sham, sawa, baina Makka na Sham, sawa bana. Yaktunuha, wanaishi hiyo miji kabilatani, makabila mawili. Yaktunuha, wanaishi katika mji wa Yathriba makabila mawili. Ihdahuma min waladi al-Aus, moja katika makabila ni watoto wa Aus. Wathania, na lifuatalo la pili, min waladi al-Khazraj, kabila la Khazraj. Wa huma akhwani, na wote ni ndugu wawili, kwa sababu Aus na Khazraj walikuwa ni ndugu. Sasa hawa waliishi vizuri. Wakana baina auladihim, sasa baina watoto wao ndio ikawa min aladawa, mambo ya uadui, ma kwa kiasi ambacho yajalu alharba la tadau auzaraha baina alfirqain fariqain, vita ambazo yani vita ambazo zinakuwa haziishi, hazitui mizigo yake baina ya makundi mawili, vita zikatulia, muda wote ni mvurugu tu. Fakanu daima fi shiqaqi wan nizai, muda wote walikuwa katika mipasuko na magomvi ya kuvutana huku na kule. Wakana yujawiruhum fil madina, na walikuwa wamesuhubiana ujirani katika mle mji wa Madina, aqwamun min alyahudi, watu katika Mayahudi, wahum Banu Qainaqa wa Banu Quraidha wa Banu Nudair. Wakana lahumul ghalaba, walikuwa kwa wao wana nguvu. Sawa na ala Yathriba, kwa watu Yathriba awala, mara ya kwanza. Faharabahum al-arab, Waarabu wakakusanyika wakapiga vita wa jamaa, hata swaru, mpaka Waarabu wakawa dhunufudha fiha walquwa, kwa ni watu wenye kupitisha amri ndani yao na nguvu. Wakana alyahudu, wakawa Mayahudi, idha khudhilu, wanapokuwa wananyongeshwa na kukoseshwa nguvu, wakidhalilishwa, yastaftihuna ala adaihim, wanaomba dua kutaka msaada kwa maadui zao, biismi nabiyun, kwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, yub'athun, ambao atautumilizwa Bwana Muhammad, qad qaruba zamanihi. Wanasema nyie tupigeni, lakini tunaomba dua. Qurani ikashuka, wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bihi laanatullah alayhi. Na tulisema huko nyuma kwamba kila kitu cha mtume kina baraka. Hao walikuwa tabaruku na jina lake tu na wanapata ushindi. Sasa bana, baadhi ya tafsiri wameweka paka dua walizokuwa wanaomba. Walamma ikhtalafat kalimatul arab, pindi walipotofautiana umoja wa Waarabu, kalimatul arabu, umoja, maneno lao moja likatofautiana, ndio umoja. Fima bainahum, baina wao kwa wao. Washaqqat asa al-ulfa, na ile fimbo ya umoja ikakatika, ile fimbo ya mazoeana, kuambatana kwa pamoja, al-ulfa, kushikana, sawa. Halafu waliapizana alyahuda ala anfusihim, juu ya nafsi zao. Fahalafa al-Ausu bani Quraidha, na Ausu wakaapizana kuchukua kiapo kile cha kusaidiana, cha kutendeana wema. Tulisema hilfu alfudhuli, sawa, hilfu alfudhuli. Wahalafa alkhazraji, na wakaapizana Khazraji Banu Nadhir na Banu Nadhir wa Banu Qainaqaa. Wa akhiru alayami bainahum, na mwisho wa masiku baina yao, yaumu Buath, ilikuwa ni siku ya Buath. Kutila fihi aktharu ruasaihim, ambao walikuwa waliuliwa wengi katika viongozi wao. Walam yabqa illa Abdullah ibn Abi Abdullah ibn Abi Ubayya ibn Salul, akabaki tu huyo min al-Khazraj, katika Makhazraj. Wa Abu Amir Rahib min al-Aus, na akabakia kiongozi mwingine Amir Rahib katika kabila la, walipigana sana. Walidhalika kanat Aisha, kwa ajili hiyo mama Aisha alikuwa akisema taqul kana yaumu Buath, ilikuwa siku ya Buath, yauman, siku ambayo qaddamahu Allahu li rasulillah, kamtangulizia Mwenyezi Mungu mtume wake. Waqad khatara bibali ruasai al-Aus, ilipita katika akili. Waqad khatara bibali, ilipita katika akili ruasai al-Aus, katika viongozi wa Aus, an yuhalifu Quraisha ala al-Khazraj, waende wakale kiapo cha kutendeana wema na kusaidiana na Makuraishi dhidi ya Makhazraj. Fa arsalu Iyas ibn Muadh, akatumwa Iyas, wakamtuma Iyas ibn Muadh wa Abal Husayr Anas ibn Rafi' ma jamaat, pamoja na kikundi, ayaltamisuna dhalika alhilfa, wakatafute hiyo kiapo cha kuapishana cha kusaidiana fi Quraish, kwa Makuraishi. Falamma ja'u Makka, pindi walipokuja Maka, jaahum rasul sallallahu alaihi wasallam, mtume akawaijia akamwambia, hal lakum fi khairi mimma ji'tum lahu, je, mna khairi katika kitu mlichokijia? Antu'minu billahi wahda, kwa nini nyinyi msimwamini Mwenyezi Mungu mmoja? Wala tushiriku bihi shay'a, na wala msimshirikishi Mola na chochote. Waqad arsalani Allahu ila nnasi kafa, Mola amenituma mimi kwa watu wote. Thumma tala alaihim alquran, kisha akawasomea Quran. Faqala Iyas ibn Muadh, Iyas ibn Muadh akasema, ya qaumi, enyi watu wangu nyinyi, hadha wallahi khair, hili jambo hili tumelinganiwa na huyu bwana ni la kheri, mimma jiina lahu, kuliko yale tuliyoyaijia.
Abu Husairi, fahasabahu Abu Husairi. Abu Husairi alikuwa pembeni, akachukua akampiga jibu we. Waqala, wakamwambia da'na mink laqad ji'na lighairi hadha, hebu acha haya mambo, sisi tumekuja na mambo hapo tofauti na haya, huyu bwana tuambia. Akatulia zake. Sasa haya ndio mambo yalivyo. Badul Islami al-Ansari, sehemu ya pili, mwanzo wa kusilimu Ansari wao Uislamu wa Ansari ilikuwaje mpaka Ansari? Walamma jaa al-mausim, ilipokuja mausim hiyo mambo yao, mambo misimu labda ya hija zao zile au masoko yale, taaradha Rasulullah sallam, alijidhihirisha Mtume, alikwenda yani Mtume linafari minhum, katika kundi miongoni mwao, yablughuna sita, wanakaribia watu sita, wa kulluhum min Khazraj, wote wanatokana na kabila za Khazraj, kabila la Khazraj. Wa hum As'ad bin Zurara wa Auf bin Harith min Bani Najjar wa Rafi bin Malik ibn Zuraiq wa Khutba bin Amir min Bani Salama wa Uqba ibn Amir min Bani Harami wa Jabir ibn Abdullah min Bani Ubayd bin Adi, wa daahum ila al-Islam, Mtume akawalingania katika Uislamu, wa ila muawanatihi, na juu ya kumpa msaada, wampe msaada sallallahu alaihi wasallam fi tablighi risalati rabbih, katika kufikisha ujumbe wa Mola wake. Faqala ba'dhum li ba'd, baadhi yao kwa wao wakaanza kuambiana, innahu lanabiyyu alladhi kanat ta'idukum bihi yahud, hakika wallahi huyu ndio yule nabii ambaye mlikuwa wa Mayahudi wanakuahidini kwaye, ndio huyu. Fala yasbiqannakum ilayhi, sawa, fala yasbiqannakum ilayhi, wasikutangulieni kabisa Mayahudi, au fala yusbiqunnakum. Zote hizo unaweza kuziandika, lakini hapo fala yasbiqannakum ilayhi ndio inasoma. Faaminu bihi wasadaquhu, muaminini na mumsadiki. Waqalu, wakasema inna tarakna qaumana bainahum min aladawa ma bainahum, inna tarakna qaumana, kasi tumewacha watu wetu, bainahum, baina yao, min aladawa, min adawati ma bainahum, kuna uadui wale walio ndani yao. Fa in yajma'uhum Allahu alaik, je, ikiwa Mwenyezi Mungu atawakusanya kwako wewe, wale waqalu, wakasema kumjibu Mtume, inna tarakna qaumana, hakika tumewacha watu wetu, bainahum, baina yao, min aladawati, kutokana na uadui, ma bainahum, ulioko nyuma yao, yani ulioko kwao huko. Fa in yajma'uhum Allahu alayka, ikiwa Mungu atawakusanya hao kwako wote wakawa kitu kimoja, fala rajulan a'azzu mink, hakuna mtu atakuwa ni mtukufu kama wewe sallallahu alaihi wasallam. Wa waaduhu almuqabala, wakamwahidi kukutana fil mawsimi almuqbilu, katika msimu ujao. Wa hadha huwa badi alislam alarabi Yathrib, na ndio ilikuwa mwanzo wa Uislamu wa Yathrib ulianza hivi kama tulivyosoma hapo punde. Sasa al-aqabatul ula, mapatano ya mwanzo, mapatano ya mwanzo. Falamma kana al-aam al-muqbil, ulipofika sasa, pindi ulipokuwa ule mwaka ujao uliofika sasa, qadima 12 rajula, walikwenda watu 12 pale Maka. Minhum, miongoni mwao, ashara min al-Khazraj, ni watu 10 katika Khazraj, wa ithnani min al-Aus, wawili kutokana na kauli bila al-Aus, wa hum As'ad bin Zurara wa Auf wa Muadh bin Harith wa Rafi bin Malik wa Dhakwan bin Qais wa Ubadah bin Samit wa Zaid bin Thalaba wal Abbas bin Ubada wa Uqbah bin Amir wa Qutbah bin Amir wa haulai min al-Khazraj, wote katika Khazraj. Wa Abu Haytham min Tihani ibn Tiha binti Hay min binti Yahani Tayihani
Binti
Tiyani
Tihani.
Tayihani bin Tayihani, haina aidhuru majina huwa hayana shida. Wa Uwaim ibn Saada wa huma min Aus fajtamau bihi inda al-Kaaba, wakakusanyika katika Kaaba, inda al-Aqaba, katika Aqaba. Wa aslamu, wakaslimu, wabayau Rasul sallam, wakambai Mtume ala bai'ati nisa, walimbai ile bai'a ya nisa, inaitwa bai'ati nisa, bai'a ya kina mama wanawake. Wadhalika kabla, na hiyo ilikuwa ni kabla an tuftarada alharbu, sawa, kabla an tuftarada alharbu, sawa, kabla haijapitishwa ile vita. Ala alla yushriku billahi shay'a, kwa sababu ilikuwa bado aya hazijashuka, ilikuwa ni baia ya kawaida, sawa. Ilikuwa haijashuka zile aya udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq illa an yaqulu rabbuna Allah. Ilikuwa kabla, ilikuwa inaitwa bai'at nisa, maana wanawake wenyewe hawambai mtume katika mambo ya kwenda kupigana kufanya nini, ndio ikaitwa bai'atun nisa, yani ya kawaida, yani kumunga tu. Ala alla yushriku billahi shay'a, utaiona imekuja hiyo mwisho wa surati Mumtahana, ndio bai'atun nisa, wasiibe, wasizini, wasifanye nini, ndio ilikuwa baia hiyo, na ndio ilivyokuja hapa. Wala yasriqu wala yaznu wala yaktulu auladahum wala yatu bibuhtani yaftarunahu baina aydihim wa arjulihim wala yasunahu fi ma'ruf. Ndio ilikuwa hivyo, hata imekuja kwenye Qur'ani bai'a nisa hivi imeelezwa hivi kama mnakumbuka. Sawa. Fa in wafau, ikiwa watatekeleza, falahumul janna, wa in ghashau, ikiwa watafanya khiana, min dhalika, katika hayo shay, kwa sehemu yote, fa amruhum ila Allah, jambo lao ile wanaachiwa Mwenyezi Mungu. Inshaa ghafar, akitaka atasema, wa inshaa udhib, akitaka Mungu ataadhibu. Wa hadhihi al-aqabatu al-ula, na hii ndio ilikuwa aqaba ya kwanza. Fa arsala lahum alayhi salatu wassalam, Mtume akawatumia watu wa Madina mwalimu Mus'ab ibn Umair al-Abdari, sawa, Abdullah ibn Ummi Maktum, hawa walimu wa kwanza Mtume akawatuma waende wakafanya kazi kule. Wa huwa ibn khalati Khadija, naye ni mtoto wa mamake mdogo Khadija au mamake mkubwa, yote inawezekana. Yuqri'anihimul Qur'an, yuqri'anihimul Qur'an, akawafundisha nini? Wa yufqahanihim fi din, akawafundisha katika dini. Wa nazala Mus'ab ala ahadi almubayi'in, Mus'ab akafika kwa mmoja katika wale waliobai ambaye aitwa Abi Umama As'ad bin Zurara. Wasara yadu baqiyat al-Aus, akaendelea kuwa analingania baki ya kabila lingine la Aus wal Khazraj na Khazraj lilislam, katika Uislamu. Wa bainama huwa fi bustani, na zama ambaye yeye Mus'ab yupo katika bustani, ma As'ad bin Zurara, pamoja na Sa'd bin Zurara. Idh qala Sa'd bin Muadh, pale aliposema Sa'd bin Muadh raisul qabila al-Aus, kiongozi katika kabila la Aus, li Usaid bin Hudhair, bi Usaid bin Hudhair bin ammi Sa'd, ala taqumu ila hadhaini rajulaini alladhaini ataya yusafihani du'afaana litazjurahuma, kwa nini usinyanyuke ukaenda kwa watu wawili ambao wamekaa waliotuijia sisi, wanatuingiza katika upumbavu sisi kwamba hatuna maana na miungu yetu, yusafihani dhuafana, na kutia ujinga kwa madhaifu wetu. Litasjarahuma, uende ukawakemea na kukaripia waache kabisa tabia hiyo. Faqama lahuma, akasimama kuwaendea Usaid, sawa, bwana Usaid bihirbatihi, akiwa amebeba jambia lake. Falamma raahu Asad, pindi alipomuona Asad, qala liMusab, alimwambia Musab, hadha sayyidu qaumihi, huyu sasa anaokuja hapa ni bwana katika kabila hilo lake. Wakad jaaka, amekuijia, fasduqillahi fihi, weka nia nzuri kwa Mwenyezi Mungu ndani yake ili akubali. Falamma waqafa alaihima, pindi aliposimama mbele yao, qala ma jaa bikuma, ni kipi kilichokuleteni nyinyi wawili? Tusafihani duafaana, mnakuja kuwatia upumbafu wanyonge wetu, labda wanawake, watoto wadogo. Itazila, sasa haya, ondokeni hapa haraka. In kana lakuma min anfusikum haja, ikiwa mnazihitajia nafsi zenu, kama baba mna shida nafsi zenu, kama mzihitaji nafsi zenu, sasa hivi nakata vichwa vyenu. Faqala Musab, kule katika Suwar min Hayati Sahaba mtakuta tumeeleza kwa urefu. Awatajlisu fatasma, kwa nini usikae kwanza ukasikiliza? Fa in radhita amran qabilta, ukiridhia jambo utapokea. Wa in karahtahu kafafna, ikiwa utachukia sisi tutajizuia. Anka, kwako wewe tutaondoka. Matakrau, kwa kile ambacho unachokichukia. Faqara alayhi Musab alquran, Musab akawasomea Quran. Fastahsana dina alislam, akaiona ni nzuri sana dini ya Kiislamu. La, kumbe ndio hivi. Wahadahu Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamuongoza katika Uislamu. Fatashahada, akatoa shahada. Waraja ila Saad, akarudi kwa Saad. Fasalahu amma faal, akamuuliza umefanya nini huko? Faqala wallahi ma raaitu birajulaini ba'as, sikuona kwa wale watu wawili kama kuna tatizo lolote, mbona ni watu wema tu. Faghadhiba Saad, Saad akakasirika. Waqama lahuma, akasimama kuwaendea, mutaghayidha, amekasirika kweli kweli, anakaribia kujichana kwa hasira. Fafala maahu Musab, Musab alimfanyia vile vile yule bwana kasabiki kama yule alimtangulia. Fahadahu Allahu lislam, naye akatangulia katika nini? Katika unajua wakati mwingine unamchukia mtu kabla hujakaa naye. Sawa, kaa naye unamwona kumbe ni mtu tu. Waraja lirijali bani Abdil Ahsham al-Ashham, wakarejea wale watu katika kabila ya Bani Ashham, wahum batnu, nao ni koo min Aus, katika kabila la Aus. Faqala lahum, wakawaambia ma taudunani fikum, sawa. Faqala lahum, mtume akamwambia ma taudunani fikum, mnaniahidi nini kwenu? Qalu, wakasema sayyiduna wa ibni sayyidina. Qala kalamu rijalukum wa nisaukum ala nini, si ndio hapo? Hiyo habari kule imeisha, sivyo? Hii hapa ilikuwa inazungumzia nini sasa? Huyo anazungumza hapa nani? Mtume. Waraja lirijali bani Abdul Ashham wa hum batnu min Aus. Faqala lahum, akamwambia ma ta'udunani fikum, ndio hapo ta'udunani fikum. Qala sawa. Huyu bwana sasa akarejea katika kabila lake, sawa bwana, katika kabila la Aus, akawaambia ma ta'udunani fikum, aya mimi mnaniweka kwenye nafasi gani? Huwa mnanihesabu vipi mimi? Yani mnanichukuliaje kwa lugha nyepesi? Ma ta'udunani fikum, sawa sawa bwana, nyinyi mnanihesabia, yani mimi mnanitizamaje kwenu nyinyi? Qalu, wakasema wewe sayyiduna, bwana wetu, lakini sio hivyo tu, wabni sayyidina, ni mtoto wa bwana wetu. Qala, akasema kalamu rijalikum, sawa, kalamu rijalikum, maneno ya wanaume ya waume zenu, yani wanamume wenu, wanisaikum, na wake zenu, Alayya haram, sasa kuanzia kwangu mimi, kuanzia leo haram, hata tuslimu, mpaka msilimu. Umesikia bwana? Hamna kunisemesha, hamna nini, ya haram. Walam yabqa baitu min buyuti bani Abdil Ashhal illa ajaba, haikubakia nyumba yoyote isipokuwa wote walifanya walislimu. Waqad intashara alislam fi duri Yathriba, Uislamu ukaenea katika miji na nyumba za Yathriba, hata lam yakun bainahum hadithun illa amru alislam, mpaka ikawa hakuna baina yao mazungumzo isipokuwa ni kuzungumzia habari za Uislamu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa. Haya, na Sheikh Ramadhani hapa natakiwa na yeye asome tu. Tumalizie hilo eti aqaba thania, afu tuje tukianza tuanze hijratul muslimina ila almadina, ili tumalizie hii aqaba thania, sivyo? Aqaba ya pili, nyinyi mnasemaje? Haya, tuipite haraka haraka. Anasema walamma kana alwaqtu alhajj, pindi ilipokuwa wakati wa hija, waqtu alhajj fi alami alladhi yali albaya alula, katika mwaka ambao ulifuatia ile baya ya kwanza. Kadima Maka, walikwenda Maka, kathirun, wengi, minhum, miongoni mwao, yuriduna alhajja, wengine wanakusudia hija, wa bainahum kathir min mushrikihim, na baina yao wengi katika mushirikina wao. Walamma qabila wafduhum, pindi walipofika ule ugeni wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waaduhu almuqabalata laila, Mtume aliwaahidi kukutana usiku, inda alaqaba. Faamarahum, Mtume akawaamrisha alla yunabbihu fi dhalika alwaqti naima, wasimuamshe katika wakati ule aliolala. Yani yule ambaye atakuwa amelala asiamshwe, aachwe vile vile, waende tu kimya kimya. Wala yantadhiru ghaiba, wala asimsubiri ambaye hayupo, tumsubiri fulani, fika tu muda kwenda. Lianna kulla hadhihi al-a'mala, kwani hakika matendo yote haya kanat khufiya min Quraish, yalikuwa yanafanyika kwa kuwaficha Makuraishi, kai la yattali'u sawa ala al-amri, ili wasije kujua jambo. Fayas'au fi nakhdhi, wakafanya juhudi ya kulitengua jambo lao, ma ubrimu, kwa kile kilichopitishwa katika kufungamanishwa na ahadi zao. Sawa sawa bwana. Sha'anuhum, jambo lao, ma rasulillah, pamoja na mtume, fi awali amri, ma ubrimu, kile kilichopitishwa. Sawa, usije katengua, fi naqdhi ma ubrimu, sije katenguliwa kile kilichopitishwa au fungamanishwa. Walamma faragha al-ansar min hajjihim, walipopindwa walipomaliza answari hija yao, tawajjahu ila maw'idihim, wakaenda katika maahadi yao walioahidiana, katimina amrihim, wakiwa ni wenye kuficha jambo lao, amman mahum, kwa wale walionao, minal mushrikina, maana wengine hawajui, wale wenyewe wengine wakati ule msafara kutoka Madina, wakati wa msimu watu wa kwenda hija zao zile, sasa wameenda pamoja, kumbe wengine wanajua wanaenda zao kukutana na nani? Na Mtume. Sasa wale washirikina wanajua watu bado tunashirikina tu wenzetu. Sasa kumbe wenyewe wana mambo yao. Haya. Wakana dhalika baada mudhi thuluthi llail, na ilikuwa tukio hilo ni baada ya kuondoka ile thuluthi ya kwanza ya usiku, thuluthi alawwal. Fakanu, wakawa yatasallaluna rajula warajulaini, sawa, anachomoana mtu mmoja na watu wawili, au hata tamma adaduhum, mpaka ikakamilika idadi yao 73 rajula, watu 70 ngapi? Minhum, miongoni mwao 62, 62 min al-Khazraj wa 11 min al-Aus, 11 katika wamahum raatani, wakiwa na wanawake wawili, wahuma Nasiba bintu Kab, Nusaib bintu Kab Bani Najjar wa Asma binti Amr min Bani Salama. Wa wafaqahum Rasul salama hunaka, wakakubaliana huko. Walaisa mahu na mtume alikuwa hana pamoja naye illa ammuhu al-Abbas bin Abdul Muttalib, ami yake Abbas. Wa huwa ala dini qaumihi, Abbas alikuwa wakati bado hajaslimu, yuko katika dini ya nani? Ya watu wake, lakini akasema we mtoto wangu bwana, siwezi kukuacha ndugu yangu, twende wote, ni kama tutatokea lolote mimi niko pamoja na wewe, nikuhami. Walakin arada an yahdhura, lakini alitaka kuhudhuria amra ibn akhihi, jambo la mtoto wa ndugu yake, liyakuna mutawathiqa lahu, ili awe ni mwenye kutegemea, yani kumtegemea, yani kama vile kuwa mwenye kujiamini, sina wasiwasi, nipo hapa mimi baba yako, wewe fanya mambo yako, mimi nakuamini, bado sijakubaliana na mambo yako, lakini yuko bwana, mtu yote aweze kukusumbua hapo. Falamma ishtama, upindi walipokusanyika pamoja, arrafahumul Abbas, Abbas alitoa taarifu ya kumwarifisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maulidi. Maulidi ni jina ambalo limebeba ndani yake mambo mengi kama vile Surat al-Baqara, lakini kisa cha Surat al-Baqara chenyewe kiko huko, lakini huku kumeanza sijui mambo haya mambo haya mambo haya. Ndio kama vile maulid ni jina sawa, limetajwa maulid sawa, min babi dhikri aljuz'i wa iradati alkulli, sawa bwana. Abasi sasa sio Muislamu, anatoa taarifu kuwaarifisha wale watu 70 na ngapi na tatu. Na sisi lengo letu ni hilo tu, tunaposimama kwa maulid ni kumwarifisha sallallahu alaihi wasallam watu wamjue. Sawa bwana, umeelewa vizuri? Sasa kama Abasi alisimama kumwarifisha mtume kwa wale jamaa, sisi je, ndio tunatakiwa tufanye hivyo? Anasema inna ibni akhi, sawa, anawaeleza hakika huyu mtoto wa ndugu yangu, lam yazal fi man'a min qaumi, bado yupo katika usimamizi wa watu wake. Sio kwamba amekuja huku ni kwamba eti hana watu wa kumtetea, tupo ndio hata mimi mwenyewe nipo. Sawa, msimwone mnyonge. Sikilizeni bwana, haithu lam yumakkinu minhu ahada, kwa namna ambayo haimwezekani kupata nafasi yoyote, mimman adhhara lahu aladawa walbaghdha, kwa wale ambao wamedhihirisha uadui kwake na chuki, hawezi kumfanya chochote, sisi tupo. Huyu ndio bwana Muhammad anawapa tuanza taarifu hiyo. Watahammalu min dhalika a'dhama shidda, sawa, na wamebeba katika hilo kubwa ya ile ukakamavu wa yale mambo ambayo yanayoendelea. Wamebeba wao kama ndugu, wamebeba kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa. Watahammalu min dhalika, wamevumilia kutokana na hilo, adhamu shida, shida kubwa. Kwa sisi sio kwamba mtoto wetu hatumjali, mtoto wetu yuko katika usaidizi na tunapambana katika hilo, sawa. Thumma qala lahum, kisha akawaambia, in kuntum tarawna annakum wafuna lahu bima da'utumuhu ilayhi, sawa, wamani'uhu mimman khalafahu, sawa, fa antum wama hamaltum min dhalik wa illa fada'uhu baina ashiratihi fa innahu la bimakani adhimin, sawa. In kuntum tarawna, ikiwa mnaona, annakum, kwamba nyinyi, wafuna lahu, mtatekeleza kwake yeye, bima da'utumuhu ilayhi, sawa, kwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayokuiteni kwake, kwayo mtaweza kuyatekeleza, na nyinyi yale mnayotaka kwa bwana mtume kwake yeye, wamaniuhu, na kumtetea sallallahu alaihi wasallam mtaweza, mimman khalafahu, kwa wale ambao wanaenda kinyume na mtume, kwa sababu mtu huyo bwana ana uadui mkubwa.
Sawa. Safa antum wama hamaltum min dhalik, basi mpo huru ninyi na hayo mtakayoyabeba, tunakuachieni mchukue jukumu hilo, shughulikeni na hilo. Wa illa, na kama hamuwezi, tunawaambieni kabisa hapa, fadauhu, muacheni baina ashirati, baina ndugu zake. Kama mtaweza kumchukua na hii hapa ndio ilikuwa inaandaliwa safari sasa. Ndio maana baada hapo imekuja tu mlango wa hijra. Yaani hapa ndio ilikuwa inaandaliwa hijra ya nani? Ya Mtume. Abbas ndio anaisimamia. Eh bana, kama mtaweza kumuhami, kwa sababu sisi hatujashindwa kumuhami mtu wetu na wale ambao wako dhidi naye, tunaweza kumtetea sisi. Sasa kama bwana mnamuhitaji kwa haya aliyowalingania na mnaweza kumtetea, basi sawa, lakini hamuwezi, tuachieni mtu wetu. Kwa nini? Fa innahu labimakani adhim, kwani yeye ana nafasi kubwa kwetu, kubwa. Sasa bwana, sio hivi hivi. Faqala kabiruhum almutakallimu anhum, akasema mkubwa wao ambao ndio mzungumzaji kwenye niaba yao, Albara ibn Ma'rur, wallahi law kana lana fi anfusina ghaira ma nantiqu bihi laqulnahu, sema lao ingelikuwa katika nafsi zetu kuna kinyume na haya tuliyatamka tungeyasema. Walakina nuridu alwafaa wasidq, sawa, sisi tunachotaka ni kutekeleza na haki na ukweli. Wa badhula muhjina, na tuko tayari kutoa nafsi zetu muhjina duna rasulillah, kwa ajili ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mchezo Wa inda dhalika qalu li rasulillah, sawa, wakati wakamwambia Mtume, khudh li nafsika wa li rabbika ma hababta, chukua kupitia nafsi yako wewe na kwa ajili ya Mola wako kile unachokitaka kwetu sisi, pitisha unachokitaka. Mtume akamwambia, ushritu li rabbi an ta'buduhu wahdahu wala tushriku bihi shay'a. Cha kwanza ni hicho, sharti langu kwa Mola wangu ni kwamba muabuduni pekee wala msimshirikishe na chochote. Na mimi mwenyewe wali nafsi antamnauni, mnizuie, mnipe hifadha, mimma tamnauna minhu nisau, kwa yale ambayo mnazuia kwao, nisaakum, wake zenu, wa abnaakum, na watoto wenu. Sawa. Mata qadimtu alaikum, pale tu nitapokuja kwenu. Hapa tayari, hapa hijra imeshapangwa. Sawa bana, hijra imeshafanyaje hapo? Pale nitapokuja kwenu huko nataka hivyo. Tauhidi katanguliza kwanza jambo la Mungu, alafu mimi nitetee shekhe wenu. Sawa bana. Faqala lahu Abu Hashim bin Tayyihani, ya Rasulullah, inna bainana wa baina rijali uhuda, hakika baitu sisi na baina ya watu tuna ahadi, wa inna qati'uha, na sisi hakika tutaikata. Fahal asait in nahnu fa'alna dhalika thumma adhharaka Allahu an tarja ila qaumik watad'una, asema sisi baina yetu sisi na watu kwa tulikula nao ahadi, kwa sisi tunaenda kukata yale mafungamano ya kijahili ya kizamani zamani huko. Fahala asait, je, kinachotarajiwa nahnu kwetu sisi, in nahnu fa'alna dhalika, kwa sisi tutafanya hivi hivyo. Thumma adhharaka Allah, kisha Mungu akakupa ushindi, antarja ila qaumika watadauna, utarejea kwa watu wako huku Maka na ukatuacha sisi. Fatabassama alayhi salatu wasalam, Mtume akatabasama akacheka, sema baki sisi tutaenda kuvunja kila kitu, tutashikana na wewe. Je, baada ya hapo utatuacha? Mtume akacheka, lakini si Mtume kafia zake Madina kule kule hajawaacha, sivyo? Mtume akasema qala badama dama wal hadmu hadm, sawa. Ikiwa ni jambo la kumwaga damu, umeshasikia vizuri, kwa kunusuriana tuko pamoja, sawa. Ikiwa ni jambo wal hadam hadam, Kwa maana ya utulivu pasina kuwa na, yani kwa njia za amani tuko pamoja. Maana yake ai akatafsiri maneno hayo, bali dama dama wal hadm hadm, akatafsiri hapo ai in talabtum bidami, sawa, talabtu bihi, ikiwa mtatafuta kwa njia ya damu na mimi niko tayari, sawa. Wa in hadartumuhu hadartuhu, sawa, msipohitajia isipokuwa kwa njia ya utulivu, kwa amani, na mimi niko tayari, yani tutashirikiana pamoja kwa hali zote. Wahina dhaka, na muda huo ibtadat almubaya, mubaya ukaanza. Wa hiya alaqaba thani, ambayo ndio aqaba ya pili. Fabayahu rijalu ala ma talab, sawa, wakambai watu kwa yale alivyo, kwa jinsi alivyotaka, sawa. Wa awwal man bayaa As'ad ibn Zurara, wa kwanza ni huyo As'ad ibn Zurara. Wa qila al-Bara ibn Ma'rur. Thumma taqayyara minhum, kisha mtume akachagua miongoni mwao kikundi 12 naqiba, ambao ni wajumbe 12, likuli ashirati minhum, katika kila koo miongoni mwao, sawa. Na tisatu min al-Khazraj, walikuwa tisa katika Khazraj, wa thalathatu min al-Aus, na watatu katika Aus wametajwa hapo, sawa. Wa Rafi ibn Malik wa Sa'd ibn Khudhaima wa Sa'd ibn Rabi wa Sa'd ibn Utba, hizo zimekwenda. Mtume akamwambia antum kufalau ala qaumikum, sawa, nyie ndio wazamini kwa watu wenu. Kakafalati alhawariyina li Isa, kama wale wazamini wa wanafunzi wa Nabii Isa bin Maryam. Wa ana kafilu ala qaumi, na mimi ni kafil kwa watu wangu. Lakini pia hii hadithi ina udhaifu. Wali amri ma aradahu Allahu balagha nini? Kwanza hapa kuna maneno kidogo hayapo. Ibilisi hapo, Ibilisi laanatullah alayhi alitoa sauti wakati wako wanaungana pale, wanafanya hii bai'a, wako wamepatana, ndio Ibilisi alitoa sauti kutangazia, kuambia makafiri, jamani, nendeni huko Muhammad, kuna watu kwa wanapata. Kwa hiyo makafiri wakawa sawa bana. Wali amri ma aradahu Allah, na amri kama vile alivyotaka Mwenyezi Mungu. Balagha khabaru hadhihi albayya mushriki, habari zikawafikia za hii bai'a mushrikina Quraish. Fajau wadakhalu shi'ba al-ansar, wakaja wakaingia katika eneo lile walioko Ansar. Wakalu ya mashal al-Khazraj baghlaghana, imetufikia taarifa, ule wito wa shetani ule, annakum, kwamba nyinyi jiitum, mmekuja lisahibina, kwa huyu mtu wetu, tukhrijunahu, kwa lengo la kutaka kumtoa min ardhina, katika ardhi yetu. Ni kweli, watubayunahu ala harbina, na mmemuunga mkono juu ya kwamba mtupige vita sisi. Fa ankaru dhalik, wakasema sisi hapo unasema uongo, uongo hapo unaruhusiwa sisi, wala sisi haya tuyajui. Wasara baadhi almushrikina alladhina lam yahdhuru almubayaa, wakawa wale washirikina ambao hawakuhudhuria ile baya, yahlifuna lahum, wanawaapia ni kweli, annahum lam yahsal minhum shay, haikupatikana kwao chochote, fi lailatihim, katika usiku wao. Wa Abdullah ibn Ubayya kabiru al-Khazraj yaqul ma kana qaumi, haiwezekana watu wangu liyaftatu alayya, wapitishe jambo kwangu mimi bishaiin, kwa chochote midhali katika, yani hawezi kupitisha jambo watu wangu chochote katika hilo bila mimi kusema. Sawa. Yani watatue jambo, liyaftatu alayya bishaiin min dhalik. Sawa, hawezi kupitisha jambo kwangu mimi hapa kwa chochote, kama mimi ndio bosi. Sawa bwana. Inshallah hiyo ndiyo tumemaliza, lakini tutakuja kuanza hijratul muslimina ila almadina. Kapitieni kama kuna sehemu hazijakaa sawa tutazirudia, lakini tutakuja kuacha hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi tupambane na hichi kitabu.
Kimalize haraka.